Narudia kusema kwamba kuwa na msimamo huo huo, wanakudhalilisha sana na wanakuchezea sana. Yatengeneze maisha yako, na huu ndo wakati wa kutengeneza maisha yako. Mtu anayekupenda kwa ukweli, mtu anayekupenda ukweli, mtu anayekupenda kiukweli, Chukiranga hawezi kukushika makalio mbele za watu, mbele za watu anakupiga kama vile mwanamke ambaye hujitambui, kama mwanamke labda muuni tu vile, huyo muuni tunamchezea tu, kata anatikisa hivi mbele za watu. Tena wakati mwingine unakasirika, pale unajikoshakosha kama vile uko sawa, baadaye huyo unasepa, unaondoka zako kwa hasira. Huyo anakupenda kweli au kumlazimisha kuoe? Hebu tafuta ndoa sehemu sahihi bwana, tafuta ndoa sehemu sahihi. Tunakushauri sisi ni Waislamu wenzako, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Huyo sio muuaji, na anajua kabisa kwamba huyu anataka, analazimisha ni muoe, anataka hizi mali ahesabiki kama mwanamke, na mama yake pia hataki. Kwa hiyo yule hatakuja kuoa. Chukiranga, angalia maisha yako, angalia maisha yako wallahi. Kwanza unachezewa, unadanganywa, unaharibiwa maisha yako tena vibaya sana. Leo wanadanganya kwamba eti Mbosso aliyetakiwa alipe bilioni 1 pointi kadhaa tumemsamehe, amesamehewa. Mbona wewe ulivyopasua vyombo kwa hasira na umemfumania mwanaume wako yuko na mwanamke umelipishwa milioni 200. Milioni 200 tu ameshindwa kusamehe, atasamehe bilioni?